Kwa majina naitwa Sofia Juma Kumbuli, ni mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Mpanda. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kufika siku ya leo ambayo natamani na nataka kuzungumza mazuri ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameitendea manispaa yetu ya Mpanda. Ndugu wananchi, kwa ndani ya miaka miwili ya Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutupatia sisi manispaa ya Mpanda kwa ajili ya kuendeleza shughuli za kijamii, miundombinu katika idara za afya, elimu, jumla ya bilioni 13.5. Pesa hizi zimeenda kutekeleza majukumu mbalimbali katika idara mbalimbali, nikianza na afya ambayo ndiyo kiini cha maisha yetu, ndiko ambako bila afya hatuwezi kutekeleza majukumu. Ameweza kutupatia jumla ya bilioni 4.8. Kwanza tumepata milioni 900 kwa ajili ya ukarabati hospitali yetu ambayo ilikuwa ya rufaa, ambayo sasa hivi inaenda kwa kasi katika ukarabati wake, ikae katika mazingira mazuri kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Lakini tuna vituo vya afya vitatu ambavyo jumla ya bilioni 1.7 tumezipokea sisi ndani ya miaka miwili ya Mama Samia Suluhu Hassan katika manispaa ya Mpanda kutekeleza vituo vya afya. Vile vile ameweza kutoa pesa zingine kwa ajili ya zahanati, jumla ya milioni 500, zahanati tano zimejengwa katika manispaa ya Mpanda. Lakini ndani ya miaka yake miwili vile vile tumeweza kupokea pesa za vifaa tiba, kwa sababu zahanati kujenga ni swala jingine, lakini kituo cha afya kuwepo ni swala jingine. Bado akatuletea milioni 950 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo hayo yote yanakuwa na vifaa tiba kwa ajili ya wananchi kupata huduma ambazo zinatakiwa. Na hapa nimesimama ni eneo la Ilembo, tuna wodi ya kina wanaume, wanawake na watoto, lakini tuna jengo hapa la x-ray na lenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka yake miwili ametekeleza, pamoja na town clinic. Upande wa elimu ameweza kutenda mambo makubwa na jumla ya bilioni 7.7 zimetolewa ndani ya miaka miwili kutekeleza majukumu mbalimbali, kujenga madarasa ya shule za msingi na sekondari 100, sekondari na msingi milioni 164, madarasa hayo ni bilioni 3.9. Lakini bado akatoa elimu bure, kwamba kujenga madarasa yeye akaona kwamba tumemaliza, lakini mtoto huyu ili tumwezeshe kufika shule ameweza kutoa pesa bilioni 2.2 kwa ajili ya elimu bure. Lakini kwa ujumla wake mabweni pamoja na maabara za sekondari ikiwemo pia bweni hili la mahitaji maalum ameweza kutoa ndani ya manispaa ya Mpanda. Na hivyo kwa elimu peke yake miundombinu hiyo ambayo ameitoa pamoja na madawati ni bilioni 7.7. Kwa hiyo si haba. Leo hii tunapoongea sisi kama wasimamizi wa miradi hii tunaongea tukiwa kifua mbele kuhakikisha kwamba miundombinu hii kwanza imejengwa kwa viwango vinavyotakiwa, lakini pia inatoa huduma ambayo iliyokusudiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini ukiacha masuala hayo ya miundombinu ya elimu pamoja na afya, mama yetu ametambua pia uwepo wa kaya ambazo zinahitaji uwezeshwaji TASAF. Kupitia TASAF milioni 537 zimetolewa katika manispaa ya Mpanda kuwezesha kaya zile, ukiacha masuala ya kujikimu, lakini pia kuwezesha zile kaya watoto wao walipo katika maeneo yale kusoma shule bila matatizo, kwa kuweza kujipatia mahitaji yale ya uniform, daftari pamoja na mahitaji mengine muhimu ikiwemo na chakula. Lakini vile vile katika kaya hizi maskini zimewezesha nini? Kwa nini hizi pesa zimewasaidia wazazi katika kaya hizo kuhakikisha kwamba wanakuwa na mahitaji muhimu ya wao kama wazazi, lakini vile vile kuwa na uwezo wa kufika kliniki kuwapeleka watoto wao. Niseme Mama Samia ameendelea kuiangazia upande wa kilimo. Sisi maafisa ugani katika manispaa ya Mpanda tumeweza kupokea pikipiki 19 ambazo zina thamani ya milioni 47 na laki 5. Ni kazi kubwa ambayo mama yetu ameifanya kuhakikisha kwamba huyu afisa ugani anafika, anawafikia wakulima na hivyo basi waweze kuzalisha mazao yaliyo bora kama ambavyo tunafanya vizuri huku Katavi, kwamba ni eneo ambalo la uzalishaji wa chakula na tunalisha maeneo mengi.
Ndugu zangu wananchi, ukiacha hilo pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka miwili hii kupitia bunge lake la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuturuhusu sisi kuwezesha makundi ya vijana, kuwezesha kundi ya vijana lakini wanawake pamoja na watu wenye ulemavu, na jumla ya milioni 955 zimeweza kutolewa. Alituruhusu kuzitoa na kuwafikia vijana hao na hivyo basi kuweza kujikwamua kiuchumi. Kwa ujumla wake niseme mama, tuendelee kumwombea heri na afya njema, aendelee kutekeleza majukumu yake akiwa na afya njema, lakini na sisi wa Tanzania tuko tayari kuhakikisha kwamba pesa zote ambazo zinaelekezwa katika maeneo yetu zinasimamiwa kwa ubora wake na kuhakikisha kwamba zinatekeleza lile lengo ambalo Mheshimiwa Rais lakini na wananchi wanategemea la kupata maisha bora kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo nichukue nafasi hii ndugu zangu kusema tu kwamba hapa ni miaka miwili tu. Kwa hiyo tunaamini bado ataendelea kutekeleza majukumu yake hadi pale ambapo sera zinasema kwamba ni basi baada ya miaka 5 na miaka 5 mingine, ikiwezekana hata na zaidi, kwa sababu kwa kweli kazi anayoifanya kama mwanamke mwenzetu kwa kweli na kama rais wetu, maana pamoja na kwamba ni mwanamke lakini ni rais wa Tanzania na ni wa wote, wanaume na wanawake. Bado tunaendelea kumwombea heri na afya njema ili aweze kuendeleza hiki ambacho amekianza mwaka huu.